मिल गया था, लग के गले में रो दिया।
Okay, basi na sasa ni katika sehemu ya 253 ya Love and Secret. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Nambari za kibiashara au nambari za kibusiness ni hizo ambazo zinapita kwenye screen yako sasa hivi mdogo mdogo. Nitafute kwa business zingine kutokea MVC Magic Voice Crew. Basi bila ya kumaliza sekunde na dakika zile ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 253 ya Love and Secret, yani 253 ya mapenzi na siri. Hii ni sauti ya the Baba la Baba, the Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the King himself. Nasema kwamba mambo yako mule mule, yani mambo ni bulbul.
Raj.
Evet, doktoru duydun. Biraz olman lazım.
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo Yurdaval aliweza kupewa discharge, yani leo anatolewa rasmi
Evet.
Bebekler gibi.
baada ya kuona afya yake iko njema.
Canım benim.
İyi mi?
Aliambia tutakutunza kama mtoto.
Size gelir.
Aliambia si nitacheza na Aldijan,
Benim için de iyi olur.
lakini bila kujua kwamba Aldijan hayuko pale tena, tayari ameshaondoka na mama yake Ozlem baada ya kushindwa kuelewana na Ali.
Niye öyle baktın?
Anaambia nini kimetokea Mwalimu Ali?
Yani
Kuna jambo baya ambalo limetokea.
değil de o yüzden.
Aliambiwa Aldijan hayuko nyumbani, kwa hiyo kuna tatizo lolote.
Ne oldu hocam?
Lakini swali lilikuwa gumu, tatizo lipo. Ozlem anataka mtu wake arudi.
Ali şimdi bu
Tunarudi nyumbani kwa kina Ozlem. Anaambia unajua nashindwa kuelewa kabisa. Kwa kuhamia hapo nafikiri ndio umemlinda Aldijan. Hivi kwa nini msirudi kwenye nyumba yangu kule muweze kuishi?
burnunun dibi
Mnakaa karibu na Ali hapa. Sasa ndio umekimbia nini?
söylüyorum ya.
Akaambia naongea na wewe lakini.
Ali'den uzak mı tutmuş oluyorsun şimdi?
Kwa hiyo kwa njia hii ndio umeweza kumweka Ali mbali na mtoto.
Evim
Hapa si karibu kabisa hapa. Kuna umbali gani hapa?
ne oluyor Allah aşkına böyle?
Hivi unafikiri nini kinatokea? Akaambia mama, mimi sijaribu kumweka Ali mbali na mtoto wake.
Oğlumuzu uzak tutmaya falan çalışmıyor muyuz? Bir arada olalım istiyorsun.
Ninachojaribu ni kufanya familia yangu iweze kuwa pamoja. Umeelewa hilo?
Ha, bunu düşünerek mi başaracak?
Akamwambia ah. Kwa hiyo unamlinda kwa kukaa hapa. Ha? Sasa kwa nini umehama?
Beni tenkit etme artık anne.
Akaambia mama, hebu acha kunitisha basi.
Anlamıyorsun.
Hivi kwa unashindwa kunielewa?
Beni
Kila siku umekuwa mtu wa kunilaumu tu.
ailemi yapmak istiyorum.
Kila siku unanilaumu.
Yeniden bir arada.
Nataka nitengeneze familia yangu.
Bir de anlasın.
Nielewe basi.
Kadınlık gururunu ayaklar altına alarak mı?
Aşk gururdan güçlüdür anneciğim.
Amemwambia penzi lina nguvu kuliko kiburi. Ambia kumbe unazungumzia masuala ya mapenzi. Sasa kama unazungumzia mapenzi, kwani ulimwacha Ali miaka na miaka?
Yıllar önce ne?
Ağzına bak.
Amesema kwa sababu nilikuwa nakubali kila ambacho unachoniambia. Basi kubali na hili.
Ben mi suçluyum yani?
Kwa unataka kujuta kwa kukubali kwangu? Kubali na hivi basi.
Kızıma baktıysan
Nikubalie na leo hii kama kweli ulikuwa unanikubalia.
Ali eninde
Alimwambia hivi karibuni Ali ataelewa na atabidi aweke chaguzi, aidha awe na Sevda
o kız Sevda.
seçimini
ama awe na mimi. Amesema ameshamchagua yule binti, mbona unashindwa kuelewa wewe Ozlem?
hakkında değil.
Kichwa kigumu, Ali hawezi kukuchagua wewe.
Bütün bu kıskançlıktan yavrum.
Sawa, nielewe basi.
Bütün hep kıskançlık.
Acha kuwa na wivu naye. Kashamchagua Sevda, wewe wa nini?
Anneciğim. Hüdaver'den
Aliambia mama, Yurdaval atakuwa amesharudi.
biz de onu
Ni vizuri tukaenda kumwangalia.
Ne olur anne.
Tafadhali mama, nakuomba twende basi.
Tamam.
Aliambia basi sawa, tutaenda. Na hivi karibuni utaenda kumwona babako pia.
Hem görmüş.
Yaşasın.
Kweli? Aliambia ndio.
Şuraları toparlayayım.
Ngoja nimalize kusafisha hapa, then tutaenda kwa Yurdaval. Lakini pia utaweza kumuona baba. Tunarudi kwa Mr. Mapenzi, bwana Pilot. Anamvizia Duygu akiwa amejificha kwenye maua.
Ya. Hadi be.
Akamwambia vizuri Duygu, basi toka hata nje, mimi niko kwenye maua hapa unione.
Tabii gönlümüz
Lakini kuna gari lilikuja kupaki. Anamwangalia vizuri, naye anayeshuka alikuwa ni Ahmed, yule jamaa wa kule hospitalini.
bu tip.
Anasema huyu mtu
Bu hastanedeki tip değil.
huyu ndio hospitali yule.
Ulan ben.
Anakuja, lakini kabla hajafanya kitu Mr. Ilhan aliweza kuja. Karibu sana. Ilhan anamkubali huyu mzee, anamkubali huyu kijana.
Merhaba. İyiyim merak etmeyin.
Habari zenu jamani?
Siz nasılsınız?
Habari Miss Melal, vizuri sana kwa kuja.
Duygu.
Duygu,
Nasılsın?
vipi unaendeleaje lakini? Ameendelea vizuri.
Sen?
Naendelea vizuri. Vipi wewe?
Teşekkür ederim.
Kama mimi nashukuru.
Ayakta kalma, şöyle oturalım.
Kwa nini usimame? Hebu njoo kae chini hapa.
Abi mi?
Duygu, muandalie chai huyu.
Baba Hüdaverdi'ye karşı kalmayayım ben şimdi.
Na baba, mimi naenda kumwangalia Hüdaverdi bwana. Nitachelewa.
Aslında
Akasema hata mimi sina muda mrefu sana Uncle Ilhan, nilikuja kumwangalia mgonjwa hapo, kwa nimeona si mbaya nikipita hapa na kuwasalimia kidogo.
ederim için gelmiştim.
Çok iyi yaptın.
Basi vizuri.
İyi o zaman ben çıkayım.
Yaani mimi naondoka.
Gel hadi beraber çıkalım. Bırakayım seni gideceğin yere. Buraya bir hastamı görmek için gelmiştim. Geçerken size de uğrayayım dedim.
Alisema kwa hiyo niliamua nipite hapa. Aliambia vizuri.
Ben...
Basi jamani, mimi wacha niondoke.
Gel hadi beraber çık.
Basi sawa, nitakusindikiza kwa sababu na mimi pia naenda. Akaambia sio muhimu.
Yok.
Akaambia lazima uende. Akaambia hapana, sio muhimu.
Telaşlanıp duruyordun.
Umesema lakini tutachelewa.
Dedi işte çocuk.
Panda kwenye gari yake.
Hüdaverdi'ye Ali
Akaambia Hüdaverdi yupo kwenye nyumba ya Mwalimu Ali. Kwa hiyo sina sababu ya kwenda kokote kule.
Sen zahmet.
Ahmet mi?
Basi sio mbaya, nitakupitisha hapo then utashuka.
Bilme Duygu.
Twende. Labda nikuibie siri moja. Huu ni mchepuko wa zamani wa Duygu.
Yani.
Yaani ile enzi za kishule shule, ile enzi za kombolela kombolela nini, ndo huyu. Sasa jamaa anataka akumbushie enzi. Watoto Uswahilini wanasema wanataka wapashe kipolo. Anatoka nje, pilot anamuona. Anamuona Ahmet akiwa anampakiza Duygu kwenye gari yake.
Ne oluyor lan?
Wazazi wanasisitiza hilo. Mzee Ilhani ana jambo lake hapa. Anataka ukaribu wa Duygu na pilot upungue, ikiwezekana mwanae aweze kuolewa na huyu jamaa.
Ne oluyor? Herifin arabasına bindi.
Pilot wivu unamuua, anajikuta na wivu kweli kweli, yani mpenzi wake amepakiwa kwenye gari ya mtu mwingine na wanaondoka. Wapi wanaelekea hajui wapi wanakwenda. Aisee, wakati amejibanza kwenye maua angalau atoke, wenzake wanaweza kumchukua kilaini hivyo.
Yanlış yapıyorsun.
Akaambia unachofanya sio kizuri Mr. Ilhani.
İyi ya.
Nimefanya nini kibaya?
Duygu'nun gönlü Ahmet'te yok.
Akaambia Duygu na Ahmet.
Eskiden vardı. Yine olur. Hatta daha da iyi olur.
O eski... Yanlış yapıyorsun İlhan.
Mama anamwambia kwamba ulichokifanya sio kizuri.
Diyorum.
Kitu gani kibaya ambacho nimefanya?
Ahmet'te yok, gör.
Unajua kwamba Duygu ampendi Ahmet.
Vardı.
Mawazo yake hapo kwa pilot.
Yine
Amesema ninachokifanya ndicho ambacho ulikuwa unakifanya zamani.
Eskiden de.
Kwa hiyo utakipenda tu.
Aklı pilot.
Ambaye lakini mtu anamfikiria pilot.
biraz birlikte bakarsın değişir.
Akaambia sikiliza. Zamani walikuwa wanakaa pamoja na walikuwa wanapendana.
Düzgün bir beraber olur.
Kwa nini wasipendane saizi? Kwa nini unashindwa kuelewa lakini?
Pilotla hatalı olduğunu fark eder.
Mpaka lini atakuwa na huyu mtu kama pilot? Basi mama alihisi pengine kitendo ambacho amefanya mzee Ilhani sio kizuri cha kumlazimisha binti aweze kuondoka na Ahmet.
Geldiler, geldiler.
Basi nyumbani majirani wanamsubiria Ali na Hüdaverdi waweze kurudi. Sevda, Ali na Hüdaverdi wanakuja pamoja na pilot. Lakini kwa mbali yule mtu chizi Nedim, basi wake wenza wanaangaliana vijicho pembe, yani wivu kweli kweli, yani jealous.
Abinin akıllı olun benim.
Mgonjwa amerudishwa nyumbani, ambaye kaka Hüdaverdi Aldijani, na umekuja pia.
Ali. Baban yok demişti, ben çok üzüldüm.
Babako alisema kwamba umeondoka, nilikuwa nimehuzunika sana.
Şuraya
Amesema hatuko mbali sana, tuko mtaa hapo wa jirani tu, mtaa wa pili. Kwa hiyo wala usiofu.
Hem
Na mimi pia nilihuzunika kwa ajili yako.
de çok korktum.
Sen hiç korkma Alican.
Amesema hakuna kitu kibaya ambacho kimenitokea. Kila kitu kiko vizuri, wala usiofu, kuwa na amani. Ama mwalimu Ali, mbona watu ni wengi sana, mpaka najisikia aibu.
Tüm mahalleli gel.
Sen ne diyorsun Hüdaverdi?
Alimwambia wote hawa lengo wanakuja kukuombea, wanakutakia mema.
Kıymetli yok değil mi?
Sasa kwa nini uone aibu?
Şurası biraz acıyor hocam.
Amesema inauma lakini sio sana, lakini naamini maumivu yote yatapita.
Geçer hocam.
Basi watu wanamtakia heri, wanamwombea dua
Olsun.
Allah İyiyim.
aweze kupona haraka, naye anatoa shukrani.
Çok şükür. Ağrın var mı?
Biraz.
Amesema maumivu yamepungua, basi vizuri sana.
Allah senden de razı olsun Ali Hoca.
Mwenyezi Mungu akubariki sana Mwalimu Ali.
Sağ ol abi.
Basi vizuri.
Geçmiş olsun.
Alican.
Alican, njoo hapa basi. Aliweza kumvuta pembeni, lakini mtoto amepandikizwa sumu saizi, anatupa mkono wa Sevda na anakwenda kwa mama yake.
Kitendo hiki kinakuwa sio kizuri sana. Özlem ana kaushetani fulani hivi ndani yake.
Verdi.
Ambia Hüdaverdi, tunafurahi umeweza kupona.
Sevindim.
Sağ ol Özlem abla.
Ambia asante dada Özlem. Basi yule mtu hayuko mbali, anashuhudia mchezo mzima jinsi unavyoendelea. Na baada ya kuangalia kwa muda mrefu aliweza kuondoka. Mpaka saizi bado hatujaiona sura yake. Hatujajua yukoje huyu mtu.
Uygun bir yerde şurada inerim ben.
Tabii, hay hay.
Basi tunarudi, Duygu ameweza kufikishwa mpaka kwenye kona fulani hivi. Aliomba kushushwa. Aliambia Duygu, unajua nimemisi sana zile siku za nyuma ambazo tulikuwa tuko pamoja.
Keşke tekrar yeni...
Natamani angalau.
O defter kapı.
Ambia usisubutu. Ambia zile biashara zilikuwa zimeshafungwa. Akabasi sawa, mimi nitakaa kimya. Nitasema nini tena? Basi anashuka na jamaa anashuka. Ambia kwani umetoka nje sasa?
Ya gelip ben de bir geçmiş olsun.
Amesema mimi naenda kumwangalia Hüdaverdi.
Yok. Ben iletirim. Geç kalma sen hastaneye git istersen.
Si useme unachelewa hospitalini, nenda tu hospitalini hauna haja. Basi wakati wao wanaagana wanashikana shikana mikono, pilot anaweza kushuhudia hilo. Anamkata jicho jamaa. Huyu jamaa atamkuta ya baniani huyo. Anachokitaka atakipata, anachokitafuta atakipata, nakwambia. Mara alikuja Duygu.
Ne oluyor?
Nini kimetokea?
Ne oluyor?
Unamaanisha nini?
Lavuğun arabasından indin.
Kwani upo kwenye mpanda kwenye gari yule mtu?
Tanıştırdım ya.
Akaambia yule ni kutambulisha hospitalini, ni mtu ambaye tumesoma naye chuo wote, si ndio?
Üniversite
Akaambia kwa hiyo
hastası varmış.
alikuwa na mgonjwa ameenda kumtembelea, kwa hiyo kwa hiyo aliamua kupitia kuja kutusalimia.
Ne selam vermek.
Bunun içinde mi selam vermek istemiş?
Kwa hiyo ndio kaamua kuingia kwenye gari yake.
Yolumun üstü zaten.
Alimwambia, alisema nakuja huku.
Tamam dedin öyle mi?
Kwa hiyo kuna muhimu gani? Na ukakubali, ukasema ndio tu.
Babam ısrar etti.
Lakini baba alilazimisha hilo.
Ama pilot bey
Sio kwamba mimi nilikuwa nataka hivyo, pilot.
ben diyemedim.
Mimi siwezi kufanya hivyo.
İlhan baba ne diye ısrar ediyor ki?
Na kwani baba aliweza kulazimisha hili?
Of pilot.
Kama pilot.
Babam son zamanlar...
Kwani hujui baba jinsi gani alivyokuwa na wasiwasi juu yangu? Ina maana ulijua hilo.
Neyse Hüdaverdi gelmiş, hadi gidelim.
Akamwambia tukamwangalie Hüdaverdi kwanza bwana.
Ah, hala aklım almıyor. Kim niye vurur seni be oğlum?
Yaani jiuliza sijui kwa nini mtu ambaye ameweza kukupiga risasi wewe. Hivi nani ambaye anataka kuua lakini?
Ha, üstüme iyilik.
Ambia sio yeye.
Ali Hoca gibi görmek ister.
Anataka kuuliwa Mwalimu Ali, lakini risasi kama imempata Hüdaverdi.
Yok öyle bir şey yok. Hadi uzatmayın.
Jamani, ya mambo haya msiazidishe, yameshamaliza.
Sevda'nın
Akaambia atakuwa nani? Ni mume wake Sevda. Ndiye ambaye aliweza kumpiga risasi. Huyo Özlem huyo. Dada wa kutibua.
Siz hiçbir zaman benim kocam olmadınız.
Amesema yule mtu sio mume wangu.
kocası mı?
Na wala hajawahi kuwa mume wangu.
Değil mi zaten?
Akaambia lakini si alikufa yule. Jamani, hiyo topic imeshafungwa.
Anda diyorsun ama ölebilirdi.
Amefungwa vipi? Na kati Hüdaverdi bado kidogo afe.
Sana gelebilirdi.
Ili sasa ingekupata wewe je? Akamwambia Özlem, nimesema inatosha.
Uygar benim kızımın kocası falan değil, tamam mı?
Akamwambia Uygar hakuwahi kuwa mme wa binti yangu, umeelewa?
Suçu var.
Na usipende kuzidisha mambo hapa.
Süleyman.
Kama Suleiman na Hüdaverdi.
Hüdaverdi ile Alican'ı eve sokun.
Hebu ingieni ndani.
Gel de verdi, gel kardeşim.
Ingieni ndani. Ilibidi wawapeleke ndani maana ugomvi hapa ni mkubwa sana.
Evet doğru. Sizin ailede kocalarınızın yaptıkları size değil.
Kwa hiyo familia yako haina mume yani.
Ana
Wewe hauna mume, mwanao hana mume.
Bana bak.
Akamwambia kaa pembeni.
Annemi karıştırma.
Usimuingize mamangu kwenye mambo yako. Akamwambia kwani nisiingize?
baba kocamı karıştırma.
Ha?
Ya kimse meraklı.
Wakati babako aliweza kumuua mwanangu.
Asıl siz kimsenin hayatına.
Wewe hujui hilo. Na wewe uache kuingilia maisha ya watu wengine.
Biliyorum ama.
Unaingilia kwenye familia yetu.
Sevda.
Akamwambia Sevda, tafadhali angalau wewe usifanye hivyo.
Tamam. Özlem.
Özlem,
Sen de Hüdaverdi'yi karşılamaya mı geldin?
si umekuja kumwangalia Hüdaverdi au umekuja kuchukua amani tuliyokuwa nayo?
Belli.
Aibu kwake.
Hüdaverdi kim vurmuş diye.
Aibu ya nini? Hüdaverdi amepigwa risasi hapa.
Ya o bilirdi.
Na wameuza nani ambaye amempiga? Kwa hiyo nataka nikae saa nikae kimya tu.
Bütün bunlara sebep
Unasema kwamba nachukua amani, amani gani? Unanitupia lawama mimi?
Artık yeter.
Nimesema inatosha, acha kuwa mbinafsi.
Yap.
Ben mi bencillik yapıyorum?
Mimi mbinafsi?
Evet sen bencillik yap.
Akamwambia ndio, wewe ni mbinafsi sana.
Bu kadar Ali nasıl? Evlat
Hivi kwa muda gani umeweza kumficha mtoto kwa babake?
merak edip aradın mı?
Hivi kama Aldijin asingeumwa, ungeweza kumleta kwa Ali kweli wewe?
Ali hangi ölüm?
Wewe ni mbinafsi.
Şimdi mi kıymete bindi bu adam? Alican hasta olmasaydı aramayacaktın bile.
Yote umekuja kwa sababu ya Aldijani. Kwa hiyo sasa tunaona umuhimu wa Ali eh? Mbona zamani ukuona umuhimu wa Ali?
Sana ne?
Akaambia wewe ni nani?
Sana ne? Ben ne hesap soruyorsun?
Wewe nani ambaye mpaka naweza kuripoti kwako? Mpaka ufuatilie mambo yangu, inakuhusu nini?
Kim o? Ali ile benim aramda mesele.
Hii ni kati yangu mimi na Ali, na wewe wala haikuhusu.
Hala Ali ile benim aramda.
Yaani bado unazungumzia wewe na Ali.
Farkında değilsin değil mi?
Hivi hujisikia aibu?
Ali ile senin aranda.
Mtu kama wewe
Sevecek bir kadın var.
ulizije kumwacha Ali baada ya kifo cha mtoto wake na ukuweza kumjali kwa chochote kile.
Zaman sevinç. Ben
Ali sasa na mwanamke mwingine ambaye yupo tayari kufanya kwa chochote kile, na mwanamke mwenyewe ni mimi.
Annem çok mu kızgın?
Hivi kwa nini mama ana hasira?
Yok bir şey amcam, sen gel.
Anaambia ni kawaida kwa watu wakubwa kuwa na hasira, kwa hiyo usihofu.
Bak. Büyükler bazen kızar.
Kwa hiyo usifikirie sana hilo Alijan.
Bir takma kafana.
Ni kawaida watu wakubwa kuwa na hasira kama vile.
Sevda ablanın yüzü.
Najua yote ni kwa sababu ya Dasevda.
Alican.
Mtoto anaenda nje kwa Alijan, hebu rudi kwanza.
Gel buraya.
Njoo hapa.
şimdi bu kıskançlık triplerini al. Sessizce
Akamwambia hebu sogea pembeni, unipishe na wivu wako wa kijinga jinga huo.
kendini küçük düşürüyorsun.
Nenda na biashara zako, na nakuonea huruma sana.
Diyor.
Unamuhuzunisha Alijan. Acha kutaja jina la mwanangu.
Alican'ı düşünmek.
Usisubutu kumtaja. Kama inatosha, Ozlem.
Gözlem. Yeter.
Inatosha.
Bir kere de ona söylesene Ali. Ha? Bu bizim aile meselemiz. Sen karışma desene.
Ungemwambia huyu aache kuingilia masuala ya familia ya watu.
Anneciğim.
Mama, Alijan alikuja na kumkumbatia mama yake. Yaani mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 253 ya Love and Secret, na hii ikiwa ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice. Twende katika sehemu ya 254 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi.